Sadaka ya kheri, ya kheri, ya kheri. Sadaka ya kheri, tusanye kheri. Mashallah, mashallah. Mashallah, mashallah.
Maji masafi yaliyochepuka
Mashallah, mashallah. Riziki atakujalia. Mashallah, mashallah. Mashallah, mashallah.
Tunakunywa maji masafi yaliyochepuka
Mashallah, mashallah. Riziki atakujalia.
Naitwa Scholastica Fulano Migengemalo, ni mzaliwa wa hapa hapa Kiloleli, kijiji cha Lutale. Tunashukuru kuletewa maji ya uhai. Tulikuwa tunasumbuka sana kwenda kuchota kwenye kisima kisicho na nanili. Sasa hivi tumepata maji safi, tunashukuru.
Majina naitwa Adela Daudi Mwendesha, nimezaliwa kitongoji cha Kiloleli, kata ya Lutale. Tunashukuru sana ili shirika kwa kutuletea maji, maji ya uhai. Sasa hivi hatupati tena shida ya maji. Vile vile tunaliomba ili shirika lituongezee tena huu mradi wa maji, maana kuna kaya maeneo ya huko juu wanasumbuka sana kupata maji.
Mimi naitwa Sebastian Salema Gadora, ni balozi wa mtaa wa Kati. Kwanza natoa shukrani kwa ajili ya hili shirika kwa ajili ya kutuletea maji yaliyo safi na salama. Halafu nazidi kuwapongeza na kuwaomba mjaribu kuletea kisima kingine. Sina mengi ya kuongea jamani, naomba juhudi zenu mtuletee maji. Asanteni.
Shukrani kwa mkurugenzi wa The Desk and Chair Foundation. Halmashauri ya kijiji cha Lutale pamoja na wananchi wa kitongoji cha Kiloleli inatoa shukrani za dhati kwa mkurugenzi wa The Desk and Chair Foundation kwa ufadhili mkubwa wa kuchimba visima katika kitongoji cha Kiloleli chenye idadi ya kaya 115 na wakazi wapatao 1100. Kukamilika kwa mradi huu wa kisima utakuwa na faida zifuatazo: kupunguza adha ya kutembea umbali mrefu kwa ajili ya kupata huduma ya maji, kupunguza mlipuko wa magonjwa ya kuhara, kuongeza upendo katika familia. Pamoja na shukrani hizi, tunaomba kuongezewa visima zaidi katika eneo hili kulingana na uhitaji mkubwa wa maji uliopo katika eneo hili. Pia tuna uhitaji mkubwa wa madawati katika shule ya msingi Lutale, ikiwa mahitaji ni 324, yaliyopo 140, upungufu 184. The Desk and Chair Foundation, kwa mnavyopiga mwingi, ukweli ni kwamba mmeamua kusimama pamoja na serikali inayoongozwa na Rais Mama Samia Suluhu Hassan kuhakikisha wananchi wanapata huduma stahiki za kijamii. Tunawashukuru wafadhili wote na tunaendelea kuombea baraka na maisha marefu kwa Mwenyezi Mungu ili muendelee kutoa sadaka hii iliyo ya kweli kwa wananchi wote bila ubaguzi.